Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dr. Saada Mkuya Salum amesema kila mtu ana wajibu wa kuzungumzia suala la sensa kwa nafasi yake na kuwa tayari kuhesabiwa wakati wa zoezi hilo litakapofanyika Agosti 23 mwaka huu.
Aidha, ameshukuru serikali ya China kwa kuwapatia vifaa hivi vya TEHAMA ambavyo vitasaidia kwa kiasi kikubwa katika kurahisisha zoezi hilo la sensa na kuwataka kuendelea kushirikiana na serikali ya Zanzibar katika masuala mbalimbali kwa manufaa ya nchi zote mbili.
Kila mmoja wetu kwa nafasi yake anatangaza umuhimu wa sensa, sio yeye tu kushiriki katika kuhesabiwa, lakini katika jamii inayomzunguka ahakikishe kwamba anazungumzia sensa. Sensa, tunapopata taarifa za sensa ndio tunajua Zanzibar kwa mfano tuna wanawake wangapi, wanaume wangapi, watoto wangapi, vijana wangapi, nani hana ajira, wangapi hawana ajira, wangapi wanayo ajira, wangapi wako kwenye private sector, wangapi wanahitaji labda maeneo ya makazi. Huduma za maji ziko zinazotolewa ndizo zinakwenda sambamba na idadi ya watu ambao wapo. Kwa hivyo zoezi hili la sensa ni zoezi ambalo linaifanya serikali kutekeleza majukumu yake na kupanga mipango yake. Kuna watu bado hawajajua umuhimu wa sensa, lakini wakati kila mmoja wetu kwa nafasi yake atakapokwenda kuelezea umuhimu wa sensa, atambue kwamba sensa ndiyo msingi wa kupanga maendeleo.
Balozi mdogo wa China Zhang Zhishang amesema wataendelea kushirikiana na serikali ya Zanzibar katika masuala yote ya teknolojia na kuendelea kutoa mafunzo ya zoezi la sensa ikiwa wao wana uzoefu wa kutosha wa masuala ya sensa na matumaini makubwa kwamba zoezi hilo litafanikiwa. Kaimu mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar Bi Mashavu Khamis Omar ameshukuru serikali ya China kwa kuwapatia vifaa vya ICT TEHAMA, ambapo vifaa hivyo ni pamoja na kompyuta 25, laptop 8 za mkononi, tablet vishikwambi 50 ambavyo vitatumika katika zoezi hilo la sensa mwaka huu.
Lakini madhumuni hasa hasa hizi tablets ni kusaidia katika zoezi la sensa ijayo ambayo tunategemea kufanyika tarehe 23 Agosti. Kama tunavyojua, tunavyosikia kwamba sensa mwaka huu tunaifanya kwa kutumia teknolojia. Tangu tumeanza mchakato wote wa sensa tunakwenda kwa teknolojia. Tumekata maeneo kwa kutumia teknolojia, kutumia tablets, kutumia satellite image. Tumeachana na yale makaratasi, kutembea watu na makaratasi mitaani na kukata maeneo. Tunatumia satellite image kidijitali, kwa hiyo tayari zinakuwa tayari ziko kwenye kompyuta. Kwa hiyo hata zoezi la kuhesabu watu litakapokuja mwaka huu pia tutatumia hivyo vifaa vya tablets au kwa jina jingine na vishikwambi. Kwa hiyo tutatumia hizo, ambapo kunakuwa na mfumo maalum utaingizwa kwenye hivyo vishikwambi. Kwa kila karani wa sensa, msimamizi na wote watatumia hizo kwa ajili ya kukusanyia data. Ingawaje tuna mahitaji makubwa, kwa sababu kwa Tanzania nzima ili tuweze kuhesabu watu tunahitaji karibu tablets 200,000. Lakini hii mtu ataiona ni kidogo 50, lakini tayari imeshavusha kidogo. Kwa hiyo tukisubiri na vingine tutakavyopata baadaye, tunategemea siku itakapofika tutaweza kukamilisha zoezi letu la sensa kwa kutumia hiyo teknolojia.
Mpenzi mtazamaji wa OCGS Channel, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa sahihi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar.